Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema ambayo Bwana ametupa na tutapata kuingia katika mafundisho yetu katika semina ya siku ya leo, na tunapoangalia kutoa ama giving, tunapoangalia kuhusu kutoa, na najua tumejiandaa kuandika vitu moja mbili katika vitabu vyetu, na nitakuwa nasoma Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 15. Ndio mahali ambapo tutaangalia sana, tutaangazia sana, ambao inazungumzia kuhusu kutoa. Nataka kuangalia namna ama njia mzuri ambayo inatukuza Mungu ya kutoa. Najua sisi ni watu ambao twafahamu nyakati za kupanda. Tumebarikiwa na shamba wengi wetu, na tunaelewa kupanda jinsi kunavyokuwa. Na sisi wote huwa tunajaribu kwa namna yote kuhakikisha ya kwamba tumetengeneza shamba letu na tumetafuta mbegu ile mzuri kabisa kwa ajili ya kupanda kwa shamba ambayo itatupa mazao mema. Hakuna yote ambaye atapenda kupanda mbegu ambayo haitampa mazao, kwa sababu shamba ataifanyia kazi na atafurahia kuona shamba lake likikaa mzuri na atafurahia mavuno ambayo atapata kwa ile shamba. Na hivyo huwa tunachunguza sana mbegu ni mbegu aina gani ambayo hufanya vyema katika shamba letu. Mara nyingi huwa tunaomba ili Mungu atuwezeshe tupate, atupe kibali tunapofanya hiyo kazi ya pale shambani. Na tunapoangalia pia katika mambo ambayo yanahusu kujijenga ama kujikuza katika familia zetu, labda tunakuwa na project kama either ya kuku ama ya kujenga nyumba ama ya kununua shamba. Project yeyote ambayo ni ya kufanya, kwa njia moja lazima pesa itumike. Kwa njia moja lazima tutoe na tujinyime ili tuweze kupata hiyo kitu ambacho tunataka. Kwa mfano, tunapopenda kununua shamba ama mchanga, inamaanisha tuanze kujipanga kwa kujinyima pesa zingine kuweka kando, ndiposa zikitoshea, zinapoendelea kuongezeka, tuweze kupata nafasi ya kununua shamba nayo. Kwa hivyo kwa project yeyote, hata ikuwe ya kuku, hata ikuwe ya kujenga nyumba, lazima tutumie pesa, kwa sababu kununua mbao ni pesa, kununua mawe ni pesa, kununua mchanga ni pesa, hata watu wa kufanya hiyo kazi mpaka pesa ifanye nini? Itumike. Na wakati mwingi tunapo tafakari na watu wengi wanaposikia kuhusu jambo ambalo linahusu na kutoa ama pesa ama kutoa hata kama ni mbao ama kitu yoyote ambao unapeana inatoka kwako inaenda kwa watu wengine, huwa wanashikwa na maswali mengi, mioyo yao na mawazo yao huwa yanaanza kutafakari kwa upana. Na maswali ambao wengine huwa wanajiuliza, huwa wanauliza maswali ambao sio mazuri. Kwa mfano, wengine huwa wanauliza kama ni kanisa ambalo linazungumzia kuhusu kujenga kanisa ama kununua viti ama vyombo, swali ambao huja ya kwanza watu hujiuliza, je, hii kanisa inahitaji pesa kweli? Kanisa linahitaji pesa? Mwingine anajiuliza, hiyo kanisa kutoa kwao na pesa, na akiba yao ya kipesa iko hali gani? Yaani bangi yao ama pesa yenye wametoa wameweka kwa akaunti inakaa aje? How about finances zao? Wengine huwa wanajiuliza, aya, na kama ni nafasi ya kutoa na kupeana, je, na mimi niko na hiyo pesa ama pesa yangu inatoshana aje ndiposa nitoe? Na hivyo kutoa kwao huwa kuna uhusiano wa karibu na kile ambacho wako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kile wako nayo. Yaani unaangalia unasema, mimi chenye niko nayo ni hii. Kwa hivyo kama ni kutoa, nitatoa hivi. Wengine huangalia kulingana na hao maswali ambayo nilikuwa nimeuliza. Wasema hii kanisa inahitaji pesa kweli? Mi naona hii kanisa inahitaji pesa. Kwa hivyo anatoa, ila anatoa kidogo. Na huwa tunajiuliza, je, hii kutoa ni tofauti? Ni tofauti na kuabudu, ama kutoa ni kando kabisa na kuabudu? Na hivyo tunajiuliza, je, Biblia inasema nini kuhusu kutoa? Je, Biblia inasema nini kuhusu kutoa? Tunapoangalia jinsi Biblia inafunza, inasema ya kwamba kutoa, Biblia inafunza kutoa ni sehemu ya kuabudu kwetu. Tunapomwabudu Mungu kwa njia ya kutoa, huwa tunampa utukufu. Ni njia moja ya kuabudu. Tunapotoa tena, uhalisi wetu wa kuabudu Mungu huwa unaonyesha kwa njia ya ukarimu wetu wa kutoa fedha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba uhalisi wa kuabudu kwetu, our genuineness of our worship is expressed by the generosity of our financial giving. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 15, Biblia inasema hivi, tasoma kwa Kiswahili. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo, na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote. Nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu, wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Tuombe. Asante Mungu kwa nafasi hii ya kujifunza jinsi ya kukutukuza katika kutoa kwetu na kukuabudu kwetu kwa njia ya kutoa. Na tunaomba kwamba Bwana utatupa ufunuo huu na kwamba tutaushika na utatusaidia Bwana tukakutumikie kwa njia hii kwa utukufu wa jina lako. Ndani yako Kristo Yesu tuomba na kushukuru. Amina. Kwa hivyo tumesema Wakristo wengi huwa na changamoto na shida wanaposikia kuhusu kutoa, kwa sababu huwa wanasahau ya kwamba mali ambayo tunayo ama pesa tulio nayo sio zetu, ni za Mungu, na Mungu ndiye hutupea hiyo pesa. Kama Mungu angetupea hiyo pesa, hatungekuwa nayo. Kama Mungu angetupa afya, hatungekuwa na uwezo wa kupata hiyo pesa. Kama Mungu hakufungua nafasi ya kufanya kazi na kukupa hekima na akili ya kufikiria jinsi ya kupata hiyo pesa, Hatungekuwa nayo. Zaburi 24 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba dunia yote ni ya Mungu, ama the earth is the Lord's and everything in it, na kila kitu chochote kilicho ndani ya dunia hii ama ulimwengu huu ama ardhi hii ni ya nani? Ni ya Mungu. Kumaanisha hata sisi wenyewe, sisi ni wa nani? Ni wa Mungu. Daudi katika kitabu cha First Chronicles 29 verse 14 anasema, kila kitu chote chatoka kwako ewe Mungu, na twakupa ambayo mkono wako umetupa sisi. Bwana Yesu asifiwe. First Chronicles 29 verse 14. Everything comes from you and we have given you only what comes from your hand. Kwa hivyo ndugu na dada, ni kusema ya kwamba sisi mali tuliyo nayo na chochote ambacho tunayo sisi Mungu ametupea kwa muda, tukakimiliki kwa muda na tukakitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi hata unapoangalia katika ulimwengu na katika maisha ya wengi, ni kwamba watu huwa na changamoto moja, na changamoto ambayo huwa nayo ni kwamba kuhusiana na pesa, na kwamba wanakuwa na uoga. Wanakuwa na uoga ya kwamba hii pesa haitoshi. Wakati wote hii pesa haifanyi nini? Haitoshi. Na ndio maana unakuta watu wanazidi kufanya bidii na kutafuta na kutafuta na kutafuta. Na hivyo hiyo ni uoga mmoja ambao watu huwa nao kulingana na pesa. Unapata mtu anaweza kuwa na, lakini bado ako na uoga, anaona hii pesa haitatosha. Ndiposa kushinda uoga huo, twafaa kuwa na mawazo na mtazamo mwema ambao tunaita right attitude, kubadilisha jinsi tunavyofikiria kuhusu pesa ama mali ambayo Mungu ametupa. Baraka ya kutoa, baraka ambazo huja kwa njia ya kutoa huwa zinapokelewa wakati tumepeana kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 20:35. The blessings of giving are received when we give by faith. Yaani tunapotoa kwa imani ndipo tunapokea baraka kwa sababu ya kutoa kwetu. Tunapokosa kutoa nasi hatupokei. Biblia huwa inasema mkono ambao hupeana ndio fanya nini? Ndio ambao hubarikiwa. Kwa sababu Mungu akitujaza na kutupea na hatutoi kwa imani na kwa ukarimu, basi hatutapata. Ni kama kwa mfano, ukipewa vitu mingi umeshika kwa mkono na mkono huu mwingine mpaka hauna nafasi ya kuzishika mzuri, umebeba vitu mingi, imekuwa hauna nafasi ya kushikilia kitu chochote. Ukiekelewa kitu ingine itaanguka kwa sababu hauna mahali pa kushika. Lakini nikikupea, kama tuseme tumekusanya hizi vitabu vyote, nikikupea na wewe upee mwenzako, utaona ya kwamba jinsi ninavyokupea unapopeana na mimi nakuongezea, kwa sababu mkono wako unapitisha. Ni kweli? Kwa hivyo hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Tunapokuwa watu ambao wanatoa, nasi bado tunazidi kupokea. Kwa hivyo tunapoangalia Wakorintho wa pili sura hiyo ya 9 mstari wa 6, Biblia imesema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba. Ukipanda kwa uchache utavuna kwa uchache. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kwa hivyo kutoa ambako kuna mpa Mungu utukufu na ambako kuna saidia kujenga mwili wa Kristo ama ufalme wa kimbingu, ni kutoa ambako kwafanywa kwa ukarimu, ambako kunafanywa kwa ukarimu. Kwa sababu usipokuwa mkarimu katika kutoa hautapata. Lakini ukikuwa mvivu ama mzembe, mchoyo, nafikiri hiyo ndio neno, Mchoyo kwa kutoa, hata hautapata chochote. Kwa sababu nani atakupea na wewe hata haushughuliki na kupeana. Kwa hivyo, lakini unapokuwa mkarimu, usipokuwa mchoyo, unapokea zaidi. Kwa hivyo ukarimu ambao tunazungumzia hapa ni ukarimu ambao unatokana na uhusiano wetu na Mungu. Tunapoelewa ya kwamba Mungu ndio alianzisha jambo hili la kutoa. Yohana 3:16 inasema vipi? Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa nani? Wanawake wote, mwanae wa, ili yeyote aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yaani ukichukua hiyo picha ya Mungu, mtoto tu wa pekee, yule tu mmoja ako naye, alipeana kwa ajili ya manufaa na kujengeka kwetu. Kwa hivyo ukarimu wetu huo unatokana na jinsi tunavyotembea na Mungu na uhusiano wetu unapozidi kujengeka karibu na Mungu. Mithali 11:24 hadi 26. Proverbs 11:24 to 26. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshwaye atanyweshwa mwenyewe. Awanyimaye watu nafaka, watu watamlaani. Auzaye nafaka, baraka itakuwa kichwani pake. Kizungu inasema hivi, one man gives freely, yet gains even more. Another withholds unduly, but comes to poverty. A generous man will prosper. He who refreshes others will himself be refreshed. People curse the man who hoards grain, but blessings crowns him who is willing to sell. Ya kwamba ukinywesha utanyweshwa. Aya, ukiuza nafaka, baraka itakuwa kichwani pako. Kwa hivyo baraka ni za kutafuta. Kwa kiufupi, baraka ni za kufanya nini? Ni za kutafuta. Na njia moja ya kutafuta ni kutoa. Mungu ametufunza kutoa. Akamtoa mwanaye wa pekee. Mtu ambaye anatoa mwanaye wa pekee, si mtu ametoa kila kitu. Kila kitu, yani kila kitu yenye ako nayo kwa ajili ya manufaa ya wale ambao wanahitaji msaada. Na hivyo tunapohusika katika kutoa kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbingu, twajiwekea akiba mzuri. Wapi? Hapa duniani? Mbinguni. Na hivyo Mungu kwa njia zake za kipekee huwa naye anabariki. Baraka zinakuwa juu ya vichwa vyetu. Unakuta anatengeneza njia pasipo njia. Wakati unakaa ni kama umekosa, unafikiri sasa hauna mbele wala mwisho, anafungua njia ambazo wewe mwenyewe haukuzifahamu. Zaburi 112. Kwa nini tutoe kwa ukarimu? Hiyo ndio tunajiuliza. Ni sawa, njia moja ya kutoa ambako kunampa Mungu utukufu, ama aina nzuri ya kutoa impao Bwana utukufu, tumesema ni inafanywa kwa ukarimu. Tunajiuliza kwa nini inafanywa kwa ukarimu? Zaburi 112 mstari wa 9 inasema, amekirimu na kuwapa masikini, haki yake yakaa milele, pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Because God has dealt with us bountifully. Mungu amekuwa mkarimu kwetu sisi, ametupa. Na alianza kwa kutupa mwanawe. Na tunapopata mwana, si tumepata kila kitu. Kwa sababu anasema urithi wote na chochote tunachohitaji kipo kwake mwana. Naye Yesu akasema, ombeni mtakayo kwa Baba kwa njia yangu mimi, na mtafanya nini? Mtapata. Kwa sababu yeye ndiye anayo yote. Vitu ambavyo tunavyo, nyumba, shamba, manguo, Maploti, biashara, watoto, kuku, mbuzi, mifugo, ni nini ingine sijataja? Vyote ambavyo tunavyo ni Mungu ambaye hutupa. Na anatupea maisha yetu yanakuwa ya faraja. Yaani tunasema, yani hiyo kitanda ambao unalalia mzuri, unalala, unapata usingizi, unaamka asubuhi, yeye ndiye ametupa. Biblia tena inasema the eyes of all look to you and you give them their food at their proper time. You open your hand and satisfy the desires of every living thing. Ya kwamba Mungu ndiye hupeana, anafungua mkono wake na kuwapa na kutimiza matakwa na matamanio ya kiumbe chochote ambacho kinachoishi. Baraka za kiroho za kuokoka ambao hufufua nafsi zetu ama mioyo yetu, ndiye pia huwa anapeana. Kwa hivyo hakuna kitu chochote ambacho mwanadamu huwa anapata ama kinamfikia kisichotokana kwake Mungu. Mstari wa 6 umesema ya kwamba kusudi ama sababu ya kutoa kwa ukarimu ni kwa sababu there is a harvest of blessings in abundance. Kuna kuvuna kwa wingi kwa wale ambao wanatoa kwa ukarimu. Mstari wa 7 Biblia imesema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Neno liko pale ni alivyokusudia moyoni mwake, kumaanisha kwamba unapotoa hautoangi tu kwa sababu ulisikia ama umeamua saa hiyo ama nitoe ama nisitoe, na unasema chenye nitapata tu, unatoa 10, napeana mfano. Lakini kutoa ambako tunazungumzia, Biblia imesema alivyokusudia moyoni mwake. Na tunapozungumzia kuhusu kukusudia ni kukuwa na muda. Tuseme kama leo ni lini? Monday. Si ndio? Leo ni Monday. Juma inakuwa na siku 7 na Mungu ametupea siku 6 za kufanya mambo mengine. Kwa hivyo kila mtu anajua siku ya 7 ni siku ya nani? Ya Mungu. Monday utatumia simu, Tuesday utatumia fare, Wednesday utanunua maziwa na sukari, Thursday utatumia mafuta, Friday utanunua chakula ya kuku, Saturday utafanya nini? Utaenda pale soko ukunywe chai na maandazi ama ugali. Na Sunday kuna ile 10 ilikuwa imebaki, iko wapi hapa? Kuna 10 ilikuwa hapa, ni siku ya Jumapili ya sadaka, Biblia. Alafu tunatokea wapi? Kanisa. Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Hata unajua tu Bwana anaona moyoni mwako. Unasema sijasikia hiyo pati ya mwisho. Lakini wiki umetumia zaidi ya 1000. Lakini Mungu nampea shilingi 10. Hiyo ni kutoa kulio na kukusudia moyoni? Hapana. Kwa hivyo tunapotoa, Biblia imesema alivyokusudia moyoni. Kukusudia moyoni haukusudiangi hiyo asubuhi. Unakuanga umejipanga. Unajua Sunday ni Jumapili. Kwa hii wiki najipanga, najua sadaka yangu Jumapili natoanga shilingi 200. Kwa mfano, napeana mfano shilingi 200. Kwa hivyo kabla matumizi tayari sadaka iko wapi? Iko kando. Umeshajipanga kwa sababu umekusudia moyoni, Jumapili nitamwabudu Bwana na hiki. Umeangalia wiki yako yote jinsi ilivyo na ukajipanga. Lakini si ati tumepata tunatumia iliyosalia ndio tunapelekea nani? Hiyo sio vile Biblia inavyosema. Alivyokusudia kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kwa hivyo kama unatoa bila au kuwa umekusudia moyoni, hiyo sio kutoa ambako kunampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Acha tuendelee. Kwa hivyo kuna kufanya uamuzi ulio bora ukiwa na kufunguka kwa moyo, kukusudia kuliko na mpango ndiko kuna mpa Mungu utukufu, kwa sababu twafanya yote kwa utukufu wake Mungu. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 2, tutasoma kwa wakati wako. Kwa hivyo kutoa kulio na kusudi ni kulio na kusudi ni kutoa na kusudi. Sijui kama imeeleweka. Na kutoa na kusudi. Na tena mstari wa 7 unasema hivi, si kwa huzuni, sio kwa huzuni. Ati hapa kutoa hii kunyungunyika. Na kwa huzuni ni kama umeenda kwa mazishi. Kunungunika. Hautoi kwa manunguniko, kwa sababu unatolea Mungu ambaye amekupa uhai, Mungu ambaye amekupa nguvu, Mungu ambaye amekuonyesha na kwambia kuna kazi yako hapa, napenda uifanye kwa uwezo na neema ambayo nakupea. Kwa hivyo hauwezi fanyia Mungu kazi na mwenye amekupea uhai. Imagine tungekuwa tunauziwa oxygen, ni wangapi tumenunua? Lakini Biblia inasema tusitumikie Mungu kwa manunguniko ama tutoe kwa manunguniko. Inasema tukue na furaha, wala si kwa lazima, kwa maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Mtu ambaye anatoa kwa moyo wa ukunjufu ni mtu aliye na furaha, kwa sababu ni furaha ambayo ijayo kwa kumjua Yesu na kwa kumjua ambaye unayemtumikia na unayejitoa kwake. Mstari wa 3, mtajisomea Wakorintho wa kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wa 2 kuendelea. Kwa hapo Biblia imezungumzia hayo mambo. Na Warumi 12 mstari wa 8 Biblia inasema ya kwamba Mungu anapenda ambaye hutoa kwa moyo wa ukunjufu. Moyo wa ukunjufu ni moyo ambao hauko stingy, yani haujajikunja. Unajua moyo mgumu, yani moyo ambao husikii kitu. Ni kama ukiangusha mbegu kwa mawe, au mkono birika, au ni mkono birika. Mkono birika ni mkono ambao unatoa lakini unarudisha. Nafikiri mnanielewa. Kwa hivyo anataka mtu ambaye ana moyo mkubwa ambao haushikilii au haunyongi. Si mkono birika, ni mkono ambao unatoa maji mzuri, mfereji ambao inatoa mzuri kwa utukufu wake yeye. Mstari wa 8 hadi wa 10 Biblia inasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika Kenya. Amewapa maskini haki yake yakaa milele, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Jambo la tatu, lisema la kwanza tunatoa kwa la kwanza sema bountifully, Tunatoa kwa ukarimu. Sawa? Tunatoa kwa ukarimu. La pili likasema tunatoa na kusudi. Unatoa na kusudi, yani unakusudia kabla siku. Huwa wakati mwingine na shangaa, wakati nasema kusudi imenikumbusha kitu ambao labda mtu amepata mwaliko, labda mwezi wa 10 kutakuwa na nini? Mchango ama kukiinua fedha kwa ajili ya kununua kiti. Lakini mtu atangoja mpaka Saturday ama hiyo wiki akijua sasa Sunday ndio kuna harambee, ndio ataanza haja ya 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 ya, siku imefika, alafu takuja na 200.
Mgeni wetu wa heshima, karibu sana. Alafu hakujipanga, hakuwa na kusudi, lakini alijua. Alafu anakuja na mgeni wa heshima 200. Na hiyo siku yote ametumia zaidi ya 5,000. Tangu siku alipoambiwa jipange kwa ajili ya siku fulani. Tukasema la tatu ambalo tuko sasa, tunapotoa, tunapomtumikia Bwana kwa kutoa ambako kutampendeza na kumpa mtukufu, ni kutoa ambako tunafanya tukiwa na kumwamini Mungu ya kwamba atatupa chochote tunachohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwenye neema, ana uwezo wa kuongeza uwezo wetu wa kutoa. Kuna watu ambao labda kuanzia wakiangalia miaka 5 nyuma, anatoanga 50 kutoka mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne akaanza kutoa 40 bob, wa tano akarudi 50. Huyo mtu kwa njia moja ni kusema Mungu sitaki unibariki. Lakini ukiambia Mungu, Mungu hii mwaka nimekuwa nikitoa 200. Na juu sasa huu ni mwaka mwingine, naomba uniwezeshe nikutolee 500. Sadaka ni mia ngapi? Mungu nikikosa sasa ni wewe haujanipea. Na Mungu anasema nijaribu kwa mambo haya: fungu la 10, shukurani, ukiomba uone kama atatenda. Unapofanya hivyo, unafanya ya kwanza na unashangaa inaanza kukuja. Hata kazi ni kama wanajuanga wanakuongezea ya hiyo sadaka. Na unaendelea kusonga na nini? Na mbele. Lakini ukisimama mahali moja na kusema siondoki kutoka hapo, hautaziona hizi baraka. Trust God to supply our needs during and after we give. Yaani tunapotoa hivi, umeambia Mungu nimekutolea kwa moyo wangu wote, kwa utukufu wa jina lako na kwa kukupenda kwangu. Naye Mungu anatukumbusha kwamba tuweke imani yetu. Trust ni tuweke imani yetu, tumtegemee ya kwamba atakutana na mahitaji yetu yote. Wafilipi 4:19 Biblia inasema, and God will supply all our needs according to thy riches in glory. Ya kwamba tumwamini na tumtegemee na kumtumainia, atatupa yote, atakutana na mahitaji yetu. Anasema kwamba tuwe na imani ambayo imetosheka, to have a contented faith, yaani imani ambayo imejaa na imetosheka. Tusitamani ndege, tutake ndege kesho, na labda sio kwamba ati Mungu hawezi fanya, si ni kweli? Lakini anasema tutosheke na imani tulio nayo, tusitamani vitu ambavyo sio zetu. Si nitaiweka aje watu tuielewe, but tunapokuwa na imani ambayo imejaa na imemtosha yeye, atatenda. Sio kwamba Mungu hawezi kupea ndege, anaweza kupea, lakini kuna mambo ambayo huwa yanatangulia. Hii ndege nikikupea ni ya kufanya kazi gani? Hii ndege nikikupea una uwezo wa kuwa nayo ama kuiweka, ama uwanja wa kuiweka. Jambo la nne, tumesema ya kwanza inafanywa kutoa ambako kunampa Mungu utukufu, ni kutoa ambako kunafanywa kwa ukarimu. La pili tukasema ni kutoa kulio na kusudi, asante. La tatu tukasema ni kutoa ambako tunamtegemea Mungu kwa ukamilifu, completely, ya kwamba atatupa ambayo tunayohitaji kwa ajili ya kutoa na kuendelea maisha. Jambo la nne ni kutoa kwa shukurani. Kutoa kwa shukurani. Unapoangalia kwa mfano mambo ambayo Mungu amekutendea wewe kutoka ulipozaliwa, Na labda ni nafasi tu ambayo Mungu anatupa moja kwa siku mingi, labda baada ya siku 6 ama baada ya wiki 2 ama 3 ama 4, anakupea nafasi ya kumshukuru kwa kumtolea shukrani na kusimama naye. Uwezo wa kutoa unatokana na Mungu. Our ability to give comes from God. Ndio maana tunatoa kwa shukrani. We do it thankfully. First Chronicles 29:13 to 15. Ama Mambo ya Nyakati wa kwanza 29, wacha nisome 14. Daudi akasema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Ya kwamba Mungu ndiye ametupa kutoa kwa hiari na kwa shukrani, kwa sababu vitu vyote vyatoka kwake na tumemtolea kwa sababu vyote vimetoka kwake. Wakorintho wa pili 8 mstari wa 4, Biblia nayo inasema hivi: They urgently pleaded with us for the privilege of sharing in this service to the saints. Ya kwamba tunapopata nafasi ya kutoa, tunashukuru Mungu kwa kushiriki katika kazi yake. Kuna watu wengi ambao, dunia ina watu wengi, lakini sio wote ambao hufanya kazi ya Bwana. Lakini tunapopata nafasi ya kumtumikia na kufanyia Mungu kazi, tunaifanya kwa shukurani, kwa hata kukua mojapo wa kuhusika kufanya kazi ya nani? Kazi yake. Kwa hivyo wakati tunapopata nafasi ya kutoa na kusimama na kazi ya Bwana na kujenga ufalme wa mbingu, tushukuru Mungu kwa kwanza tu kwa kuhesabika moja yao ama mmoja katika kushiriki katika kazi ya Bwana. Naenda haraka, jambo la tano. Kwa hivyo ni kutoa ambako tunafanya kwa shukrani. Jambo la tano, tunapotoa tunafanya kwa kuitikia ama kutii Injili ya Kristo. Bwana apewe sifa. Done in response to the gospel. Mstari wa 12 na 13 unasema hivi: maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Utumishi wa huduma. 13 inasema hivi: kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri injili ya nani? Injili ya Kristo. Kwa hivyo huwa inasababisha tujazwe na tufurike katika shukrani kwa Mungu kwa kutoa kwetu kama kwa binafsi, kutoa kwetu kibinafsi. Wakati tunapotoa tena, huwa tunaonyesha kutii kwetu kwa kukiri injili ya Kristo kama vile tunavyosoma. Kwa hivyo huwa tunapofanya hayo huwa tunasaidia ndugu na dada katika Kristo walio na hoja, walio na hoja ya kufikiwa. Wakati tunapojenga mwili wa Kristo, kwa sababu hatutaishi milele. Kabla Yesu akikuja atupate tukiendelea na hii kazi, atukuzwe. Kama hatutakuwepo, kuna kizazi ambacho kipo, kizazi chetu ambacho kitakuja kwa ajili ya kuendelea kushukuru kwa kazi ambao sisi tulifanya, na wao wataendelea zaidi ya mahali tulifanya nini, tulifikisha. Lakini tusipofanya chochote na kungoja, hata wao watashangaa, wanaweza tuuliza, na nyinyi mulifanya nini hiyo miaka yote mulikuwa huku? Kwa mfano, ambao walianzisha, labda sijui mtu ambaye mnajua wa kwanza wa kukuja kuishi katika maeneo haya, lakini huyo wa kwanza alianzisha, akaonyesha wengine huku kunaweza watu wanaweza fanya nini, wanaweza ishi, na watu wakaanza kukuja Kukuja, kukuja mpaka hata serikali ikaona, na hapa tukiweka lami si tutasaidia watu wa pande hii. Lami ikawekwa, lakini watu wangekosa kungekuwa lami, watu wangekosa kungekuwa duka. Lakini kwa sababu ya mtu mmoja kuanza kufikisha mahali, mwingine anachukua, anafanya nini? Anaendeleza na anaendeleza. Labda siku moja mnaweza kuwa mjui, mnaweza pata huku kuna uwanja wa ndege na kuru mzima wanaanguka wapi? Huku, alafu wanaendelea na safari zao. Kwa hivyo tunapofanya kutoa, tunatoa tukifanya kwa kuitikia na kutii Injili ya Kristo. Jambo la sita, tunapotoa kwa kumpa Mungu utukufu, nini ambao hutendeka? Matokeo ni nini? Mstari mahali ambapo tulikuwa tunaendelea kusoma, wacha nisome mstari wa 14 na 15. Nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu, wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Mungu afanye nini? Ashukuriwe. Ya kwamba matokeo ni kushukuru Mungu tunapotoa kwa kufanya nini? Kumpa Mungu utukufu. Matokeo ni kushukuru Mungu. Kwa hivyo ambao ni wa kupokea na ambao watafurahia kazi ambao umefanya ama kutoa kwako, watakuwa na shukurani na kusema asante Mungu kwa sababu ya kutukumbuka, kwa sababu ya kufungua njia kwa ajili ya sisi kuhudumiwa, kwa ajili ya kufungua nafasi sisi tukawe mojapo ya kufurahia baraka zako katika maisha yetu kwa kutumia wapendwa ambao umewatumia kwa ajili ya kuwa baraka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. So wenye ambao wanapokea wanashukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye kupeana. Tena mstari wa 11 na 12 inasema tena, wote wawili, ambaye ametoa na ambaye amepokea katika kumtumikia Mungu kwa kutoa, wote wanahusika katika kushukuru Mungu. Mpokeaji na mpaji wote wanafanya nini? Wanashukuru Mungu kwa sababu ya kuona jinsi kazi ya Bwana inazidi kuendelea na kufanyika. Wacha nione kama tunakumbuka. Jambo la kwanza tumesema nini? Tunapotoa tutoe kwa ukarimu. Ya pili tutoe kwa kusudi. La tatu tutoe tukiwa na nini? Na imani yote tumeweka kwa Mungu ya kwamba atakutana na mahitaji yetu hata tukishatoa. Bwana Yesu asifiwe. La nne, tunatoa kwa shukrani, tunaifanya kutoa kwetu tunafanya kwa shukrani kwa sababu Mungu ametupa uwezo wa kutoa, kwa sababu yeye ndiye hata huwa anatupea. Jambo la tano, tunapotoa tunafanya nini? Tunatii ama kuitikia Injili ya Kristo. La mwisho, matokeo yake tukifanya hayo ni kushukuru nani? Ni kushukuru Mungu kwa kutupa hiyo nafasi. Na kwa hivyo yapaswa sisi kwanza kujipeana kwa Mungu, ndiposa aweze kutupa uwezo wa kupeana kwa ajili ya kazi yake. Twafaa kufanya kazi ya Bwana kwa utumishi, kwa kutimiza mahitaji ambayo yapo kwa ajili ya kazi ya Bwana ama kwa ajili ya mwili wa Kristo. Wakati tumepeana kwa njia inayostahili, inayopea Mungu utukufu, Naye Mungu kutokana na upendo wake mkuu kwetu sisi atatunyunyizia baraka, ama ni kumimina, atatumwagia baraka zake katika maisha yetu na tutaitwa wabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine aliimba akasema, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Nilisahau hiyo part nyingine, lakini ya kwamba hatuwezi endelea kukaa jinsi tulivyo tunapomtumikia Mungu aliye hai, mwenye uwezo na kutufahamu na kututambua. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo kwa nafasi ambayo umetupa Bwana kujifunza kutoka kwa neno lako kuhusu kutoa kunaokupa utukufu. Na tunakushukuru kwa sababu umetukumbusha mambo mengi ya kwamba twafaa kutoa kwa ukarimu tunapokuabudu wewe, na kwamba kutoa ni sehemu ya kukuabudu. Tunakushukuru hata kwa kutukumbusha kwamba twafaa kufanya na kutoa kwa shukrani, kwa sababu tunapofanya hayo Bwana twatii injili yako Kristo Yesu. Asante hata kwa kutukumbusha kwamba tuwe na imani nawe ya kwamba hata utakutana na mahitaji yetu hata tunapozidi kukutumikia kwa njia ya kutoa na kusimama na kazi yako. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ukusudiaye mema katika maisha yetu, na hata kutoa kwetu tunapotoa kwa kusudi, matokeo ambayo tutayaona ni shukurani, watu wakikushukuru, wakikupenda, wakikuja kwako, wakisema ni asante kwa sababu umewaita wakahusike katika kazi yako na wakahusike katika kujenga ufalme wako. Tunakuabudu na kukushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umekusudia kutuinua katika maisha yetu. Na hivyo tunajiachilia kwako na kuomba mapenzi yako Bwana ukazidi kuyatenda, na kusudi lako ambalo unalo kwa ajili ya kuendeleza ufalme wako na kujenga ufalme wako kupitia sisi, ya kwamba Bwana utakutimiza kwa sababu tupo. Bwana ukatutumie kwa utukufu wa jina lako. Tutasema ni asante ndani yako Kristo Yesu, tuomba na kushukuru. Amina, amina, amina. Asante, Bwana awabariki.